Kuishi kwa raha, neema ya kuishi kwa raha. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 kuna maneno ya kuhani Yesu Kristo anasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote. Sikiliza maneno haya, Mathayo sura ile ya 11 kuanzia mstari ule wa 28. Kuna maneno yanayosema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Anasema jifunzeni kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maneno mengine ni kwamba katika kujifunza habari za Mungu na habari za wokovu, habari za upendo wa Mungu, habari za huruma ya Mungu, mtu atapata raha nafsini mwake. Anasema hivi, jifunzeni kwangu, mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hiyo Yesu hakusema tujifunze kuwa kufanya miujiza, hakusema tujifunze kuponya wagonjwa, hakusema tujifunze sijui kufanya nini na nini na nini, kuwapa watu mafuta wakanyage mafuta au nini. Amesema tujifunze kwake juu ya upole na unyenyekevu. Kwa hiyo ukimuona mtumishi wa Mungu au Mkristo au mtu yoyote yule hana unyenyekevu, hana upole, manake huyo sio mwanafunzi wa Yesu. Haijalishi ni mchungaji, ni askofu, ameokoka, hajaokoka, haijalishi whatever it is. Ukiona hakuna upole na unyenyekevu, manake huyo sio mwanafunzi wa Yesu. Lakini kikubwa ambacho nakipenda nikwambie ni kwamba kama nilivyozungumza Jumapili iliyopita, kwa wale ambao wanasikiliza kipindi hiki, wanafuatilia kipindi hiki, ni kwamba moja kati ya ishara kwamba wewe umejifunza kutoka kwa Mungu na unaishi pamoja na Mungu, moja kati ya ishara ambayo watu wanapaswa waione kwako ni furaha tele. Na ndio maana Bwana Yesu anasema hivi, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, sawa, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Na kwenye Biblia hiyo hiyo Warumi 14 mstari wa 17 inasema hivi, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu. Sasa furaha ndiyo inayoonyesha kwamba mtu yuko ndani ya ufalme wa Mungu. Maisha ya raha ndiyo yanayoonyesha kwamba mtu yuko ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa watu ambao hawako katika ufalme wa Mungu hawana raha. Ngoja nikuonyeshe kwamba hili ni limeanza muda mrefu sana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Mwanzo, kitabu cha kwanza kabisa katika Biblia, sura ile ya 4. Utaweza kuona jinsi gani Mungu anapenda aone watu wake, watoto wake wanaishi maisha yaliyojaa furaha. Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza, tutaenda kusoma mastori nzima ili uweze kupata picha ya kitu ambacho nakizungumzia sasa hivi. Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama kwa Bwana, akamtakabali. Habili na sadaka zake zikapata kibali mbele za Mungu, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, na anakuambia na wewe ambaye huna raha maishani mwako, sawa? Sikiliza maneno ya Bwana anakuja, sawa? Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Anasema kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini huna raha? Kwa nini una ghadhabu? Kwa nini una wivu? Anasema kwa nini sikukuumba uwe hivyo? Haijalishi huna pesa, haijalishi huna nyumba, haijalishi huna mume, huna mke, haijalishi mume wako anakutesa. Anasema kwa nini umekunjamana? Uso wako umekunjamana kwa sababu huna raha, kwa sababu raha inakuja katika kumtii Mungu, katika kutembea katika unyenyekevu. Na unyenyekevu kama tulivyoona kwenye vipindi vilivyotangulia, moja kati ya ishara ya unyenyekevu ni kutubu dhambi zako. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Angalia kwenye Petro sura ile ya 4 utakutana na hiyo, kwenye Yakobo utakutana nayo maneno kama hayo. Sawa? Anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mnyenyekevu anaonyesha unyenyekevu wake kwa kutubu dhambi zetu. Sasa usipotubu dhambi zako maana una kiburi, Mungu atanifanya nini? Na sawa, Mungu ameanza kubipu, corona imeingia. Mpaka waziri mkuu wa Uingereza naye corona imemnasa. Kwa hiyo hakuna cha tajiri wala cha masikini, wote corona wanaiogopa. Wale wanasema kwamba nitaenda kutibiwa Ulaya, akipata shida na hela nyingi nitaenda kutibiwa Ulaya, hata hapo kwa kwenda hawana, mipaka imefungwa. Mungu anaonyesha kwamba wewe unajiona bosi, una hela nyingi sana, ujanja wako hapo umefika mwisho. Na bado. Na bado ikitoka corona itakuja nyingine kama usikisikiliza hii. Sikiliza sasa. Usipokuwa na raha inayotoka kwa Mungu, unaweza kuwa na raha ya bandia ndio kwa shetani. Sawa? Sawa. Unaweza kuwa na raha lakini hiyo raha ni ya kipindi kifupi, nitakuonyesha kwenye maandiko. Inatoka kwa shetani. Sawa? Sasa sikiliza Mungu anavyozungumza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Tuliona Jumapili iliyopita lakini leo nipenda nirudie kwa faida ya wasikilizaji wetu wapya. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kuanzia mstari ule wa 45. Kuna maneno yanasema hivi: na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kuishika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kama ishara na ajabu, kama korona, na juu ya uzao wako milele. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote alivyokupa. Anasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru, korona itakuandama. Haleluya! Sawa, na mume wako atakusumbua, na mke wako atakusumbua, sijui na nini itakusumbua, na mambo mengine itakusumbua. Ndio hiyo mizigo ambayo anasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote, Bwana Yesu anasema wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa ni jambo la msingi kufahamu kwamba una wajibu mkubwa sana wa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili akuepushe na mabaya yote na upate furaha, uwe na amani. Nisikilize mpendwa katika Bwana. Sawa? Mungu anaangalia uso wako, sawa? Mungu anaangalia uso wako, unaendaje? Una furaha kama vile Kaini, sawa? Una furaha au una majonzi? Kama una furaha, maana yake unasema Mungu ameshindwa. Sawa? Maana kama moyo wako, uso wako hauna furaha, maana yake Mungu ameshindwa na huna imani na Mungu anayeweza kusaidia. Kwa sababu Mungu anasema kwamba, je, kuna jambo lolote gumu linaweza kumshinda Bwana? Sawa? Kuna jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Ni jambo la msingi ufahamu sana. Mungu anaangalia uso wako. Unavyoishi umenuna nuna, huna raha. Mungu anaangalia. Manunguniko yamejaa moyoni. Huna moyo wa kushukuru. Sawa? Twende kwenye Isaya 3. Isaya 3. Kuanzia mstari ule wa 8. Sikiliza, na nimefupisha yako mengi hapo, lakini Isaya 3 kuanzia mstari wa 8 na wa 9 utaona Mungu anavyoangalia uso wako. Sikiliza. Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda wameanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana, hata wayachukize macho ya utukufu wake. Mstari wa 9. Nitarudia mstari wa 8, alafu je mstari wa 9 ili uweze kunogesha vizuri. Sikiliza mstari wa 8. Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda imeanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana, hata wayachukize macho ya utukufu wake. Mstari wa 9. Kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao. Unaona? Wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi.
Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Nasema kuonekana kwa nyuso zao, Mungu anazungumza Isaya 3:9. Kuonekana tu kwa nyuso zao unajua kwamba huyu Mungu anasema huyu tayari ni mwenye dhambi. Unaweza ukamcheka mzinzi, sawa, lakini wewe ni muongo, sawa, bado hiyo ni dhambi iko ndani yako, hujaitubia, itakula, itakuletea corona. Sawa, hiyo hujatubia uongo wako, usengenyaji wako, sawa, sawa, uchawi wako, sawa, uchoyo ulionao, sawa. Ngoja kuonyeshe sasa, ngoja kuonyeshe, ngoja nikupe kipimo kizuri cha kujiangalia. Ufunuo 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari wa 8. Nasema hivi, nasema hivi. Nasema hivi, nasema hivi, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya! Asema waongo wote, waoga, waoga wote, wanaogopa korona wote, wote sehemu ya hawana imani katika Mungu. Sikiliza, ngoja kusomea tena. Ufunuo 28 mstari wa 8 inasema hivi, bali waoga wasioamini kwamba Mungu ni zaidi ya korona, na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wote waabuduo sanamu, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Waoga wote. Haleluya. Mungu Bwana, Mungu rafiki yangu, wewe unajiona mjanja, mimi sijazini, unajiona mjanja, lakini korona naiogopa. Sawa? Nawa ni sio kwa sababu unanawa na kwa sababu unaogopa corona, lakini unapoishi maisha ya hofu ndani ya nafsi yako, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, maana hofu ndio inatawala. Huna imani katika Mungu. Sawa? Sawa, huna imani katika Mungu. Sio kwa sababu unamwamini Mungu ndio usifunge mlango, wache wazi waizi waingie. Hapo unamjaribu Mungu. Kwa hiyo nawa vizuri, sawa, kaa mbali na mtu anayekohoa kohoa. Sawa, lakini isiwe kwamba ndio imetawala imejaza moyo wako. Sawa? Kwa sababu gani? Huyu Yesu anajua kwamba korona inatisha, sio kwamba hajui. Anajua. Sikiliza sasa, Waebrania 2. Waebrania sura ile ya pili. Waebrania sura ile ya pili. Sikiliza, Yesu amekuja kuondoa maisha ya hofu hofu. Waebrania sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 14. Sikiliza maneno haya. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi anayetumia virusi vya korona. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Naona anasema hivi, anaendelea, maana ni hakika hakutoa asili ya malaika, ila alitoa asili ya mzao wa Ibrahim. Sawa? Anaendelea mstari wa 17, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo yote ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe Yesu aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia hao wanaojaribiwa. Haleluya! Asema alikuja hapa duniani, sawa, ili awaondoe watu katika hofu ya mauti, kwa sababu yeye ndiye uzima. Haleluya! Kwa hiyo hii hofu itaendelea kukalia katika akili yako. Kwa sababu gani? Huna uhakika kama utaenda mbinguni au utaenda motoni. Huna uhakika. Uhakika unaupataje? Uhakika unaupata baada ya kutubu dhambi zako. Anasema heri waliosamehewa dhambi zao. Nikusomee Zaburi ya 32. Uone uhakika unaupata baada ya kutubu. Unapotubu tu unapata uhakika kwamba Mungu ameahidi na Mungu sio mwongo, kwamba atasamehe uovu wote na wala hataukumbuka. Haleluya! Ndio maana ya imani. Unaamini kwamba Mungu aliyesema kwamba atasamehe atatimiza ahadi yake, atanisamehe. Nimetubu. Sasa wewe ambaye utubu unasubiri Jumapili, itakula kwako, korona itakunata. Korona itakunata. Kaa chonjo. Twende kwenye Zaburi ya 32 uweze kuona msamaha wa Mungu ulivyokuwa mzuri sana. Sawa. Zaburi ya 32 mstari wa kwanza. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu wake, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka kata, nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nalikujulisha dhambi yangu, e Mungu wangu, wala sikuficha uovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu na dhambi zangu. Haleluya! Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 8, wa 9 hadi wa 10 sema, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe na wala kweli haimo mwetu, bali tukiziungama dhambi zetu Mungu ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe na kuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo unaweza kuona tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya. Sawa? Kwa jambo la msingi ufahamu kwamba ni wito wa Mungu kwako utubu dhambi zako ili Mungu akusamehe na kukuondolea udhalimu wote ambao unakusababisha uogope korona. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Haijalishi mauti imekuja kwa korona au kwa ukimwi au kwa malaria au kwa uchawi. Haijalishi, inaweza kuja mchawi amekuja amekuloga umekufa, haijalishi, lakini ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ujanja ni nini? Tubu dhambi zako. Haleluya. Ndio ujanja. Sasa wewe unakaa nazo hizo za dhambi za nini? Tulisoma Jumapili iliyopita, ningependa nirudie tena. Sawa? Ni Yeremia 4:14. Nilisoma Jumapili iliyopita lakini ningependa nirudie kwa faida ya wasikilizaji wetu wapya. Sawa? Sawa. Yeremia 14 mstari Yeremia 4 mstari wa 14 inasema hivi. 14. E Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Yeremia hiyo hiyo 3:13 inasema hivi. Yeremia 3:13 inasema hivi. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti mwenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti ya Mungu, asema Bwana. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja kwa mji mmoja, nami nitawahurumia. Unaweza kuona Mungu anasema hivi, ungama tu uovu wako. Hilo ndilo ninalolitaka. Sasa ungama tu. Sio kama sijaona kwamba umekosea, no, ungama tu. Mungu ni mwenye huruma, anakuita leo uungame dhambi zako. Wewe unayesubiri Jumapili peke yako itakula kwako. Tubu kila dhambi zako kila siku, kwa sababu imeandikwa kwenye Ufunuo 2:5. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Sasa kumbuka ni wapi ulipo, anawaambia watu wa kanisani. Sawa, kitabu cha Ufunuo kimeandikwa watu wa kanisani, sema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu dhambi zako. Unakaa na dhambi zako unafikiri zitakufaidia nini? Sawa? Ninapozungumzia kwamba neema ya kuishi maisha ya raha kama mada inavyozungumza ya siku ya leo, ni kwamba huo ndio mpango wa Mungu kwako. Kila siku uishi maisha ya raha. Ni kweli atakuja mambo magumu, sawa? Atakuja mambo magumu, lakini Mungu ana mpango wa kuyaondoa ili akuonyeshe ukubwa wake na uwezo alionao juu yako. Sio magumu hayatakuja, magumu yatakuja, lakini Mungu anataka ayaondoe. Lakini cha msingi, je, umetubu dhambi zako? Sawa, sikiliza nikusomee kutoka kwa kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari wa 17 hadi wa 20. Isaya 17 mstari wa 10, Isaya sura ile ya 60 kuanzia mstari wa 17. Isaya sura ile ya 60. Sawa? Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa 17 hadi ule wa 20, lakini nitaanza na mstari wa kwanza na wa pili alafu niruke nije kwenye mstari ule wa 17. Mstari wa kwanza unasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Unasikia? Anasema hivi, inuka. Anasema inuka uangaze. Mada ya wiki iliyopita ni neema ya kupendelewa na Mungu. Anasema hivi, wengine watapata matatizo, lakini Mungu atakuinukia, utukufu wake utakuzunguka. Sasa twende kwenye mstari ule wa 17 wa sura hiyo hiyo ya 60 kitabu cha Isaya. Mstari wa 17 inasema hivi: badala ya shaba nitakuletea dhahabu. Haleluya. Anasema badala ya shaba nitakuletea dhahabu, yaani kilicho bora zaidi. Sawa? Sawa? Labda nianzie mstari wa 15, itakuwa tamu zaidi. Nianzie mstari wa 15. Nasema hivi: Na kwa kuwa umeachwa, watu wamekutelekeza, watu hawakujali, watu hawakupendi. Sasa sikiliza Mungu anavyozungumza. Mungu anavyozungumza. Sasa, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, watu wanakuchukia, sawa? Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, hakuna mtu anayekutembelea, anayekuja kukusalimia, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Bwana anasema hivi, sawa? Anasema hivi, utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme. Haleluya! Nawe utajua ya kwamba mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Anasema hivi, pale nitakapokufanyia muujiza ambao, sawa, nitakapofanyia muujiza utapata kutana na mambo makubwa sana, muujiza. Anasema ndipo utajua kwamba mimi ni Bwana. Haleluya. Anaendelea, anasema mstari wa 17, anasema hivi, badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha. Sawa? Na badala ya miti shaba, na badala ya mawe chuma. Yaani nitakuleta kilicho bora. Ndio maana ya tafsiri ya maneno hayo. Sawa? Badala ya shaba dhahabu, badala ya mti shaba, badala ya mawe chuma. Anasema tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, nao wakutozao fedha kuwa haki. Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako. Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu. Yaani wokovu ndio ngome na ukinga na korona na mambo yote mabaya. Sema wokovu, baada ya kusamehewa dhambi maana yake umeokoka. Baada ya kusamehewa dhambi maana yake umeokoka. Luka 1 mstari wa 77 utakutana na maneno haya. Anasema hivi. Anasema hivi. Sikiliza. Bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Unamshukuru Bwana, unamtukuza Bwana. Sawa? Mstari wa 19, jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakuwa nuru yako wakati wa usiku, bali Bwana atakuwa nuru yako ya milele na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Haleluya. 10 na 20 sasa. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Haleluya. Sawa. Kwa Kiingereza anasema kwamba the day of sorrow will come to an end. Anasema siku zako za kuomboleza, za kuhuzunika, za kuwa na woga, zote zitakoma, kwa maana umemtumaini Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, anayeweza yote. Sawa. Kwa hiyo ukitubu dhambi zako umekombolewa. Sawa. Wote waliotubu dhambi zao wamekombolewa na Bwana. Sasa waliokombolewa na Bwana wanaendaje? Nisikilize Isaya. Isaya 51. Ili nitamalizia, naona muda wangu umeenda. Isaya 51, Isaya 51. Isaya 51. Hii itakupa nini maana halisi ya mada yangu ya leo inayosema neema ya kuishi kwa raha. Isaya 51 kuanzia mstari ule wa 11 kuna maneno yafuatayo. Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu yao. Watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Haleluya! Unasikia anasemaje? Anasema hivi, anasema nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba. Haleluya! Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Mungu anazungumza hivyo, sawa? Naona Mungu anasema kwamba wale waliokombolewa na Bwana watatembea katika raha, furaha. Kwa maana Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo anasema waliokombolewa na Bwana, wale waliotubu dhambi zao, hao watapata raha, sawa? Huzuni na kuugua vitakimbia. Huo ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo usichoke kumtafuta Mungu, usichoke kabisa, kwa maana Mungu ana makusudi na maisha yako na anataka utubu dhambi zako uweze kuiona hii furaha ya milele katika maisha yako ikifanya kazi. Ni jambo la msingi ukumbuke, ndugu mpendwa, kila siku inaenda kwa Mungu ni siku ya Mungu, na kila siku unapaswa uishi maisha ya furaha. Na ndio maana Mtume Paulo akasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane kwa watu. Sawa? Anasema upole wenu na ujulikane kwa watu. Sawa? Nikusomea hayo maandiko kwa Filipi. Twende kwenye Filipi sura ya 4.
Namalizia hapa. Wafilipi sura ile ya 4. Unaona haya maneno yalivyokuwa matamu. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, upole wenu unajulikana kwa watu. Sawa? Wafilipi sura ile ya 4. Wafilipi sura ile ya 4. Kuna maneno yanayosema hivi. Okay, Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 4 hivi. Furahini katika Bwana siku zote, asema, nasema tena furahini. Upole wenu unajulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Haleluya! Anasema furahini katika Bwana siku zote. Furahini na upole wenu ujulikane kwa watu. Wewe watu wanakuona wewe kama mpole au mchoyo. Wanakuona mpole au mkatili. Unadharau watu. Unaona watu kama vile kinyesi. Haipendezi mbele za Mungu. Kwa hiyo tubu dhambi zako, mkaribia Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako ili uweze kusamehewa dhambi zako. Yesu alichukua adhabu yako msalabani. Usiache siku ya leo ikapita kabla hujatubu dhambi zako. Mkaribishe Yesu moyoni mwako. Mwambie Yesu, ingia chumbani. Mwambie Yesu, natubia dhambi zangu. Nimeamua kuacha dhambi, naomba unisaidie Yesu. Wewe Yesu uliyesema kwamba ajaye kwangu sitamtupa nje. Ajaye kwangu nitamtoa mizigo yake yote, nitampa raha na amani na usini mwake. Yesu, nimekuja kwako leo. Mwambie Yesu maneno hayo ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa maana imeandikwa katika Warumi 14:17, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu. Usibabaishwe na makanisa. Ababaishwe na Yesu. Haleluya. Usibabaishwe na madhehebu. Mwangalie Yesu, sawa. Usibabaishwe na wachungaji na manabii, usibabaishwe. Mwangalie Yesu, sawa. Jenga tabia ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Manake Yesu ndiye neno. Kama usomi neno la Mungu, hata ungetubu dhambi kiasi gani, sawa, dhambi zitarudi tena, kwa sababu Yesu amesema kwamba neno la Mungu ndiyo taa ya kukuongoza katika raha na amani, sawa. Sasa kama una tabia ya kusoma neno la Mungu, hata ukiwa unatubu dhambi kila siku, bado umevunja amri nyingine ya muhimu sana. Mungu amesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo jenga tabia ya kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndio upanga wa kumshinda shetani. Neno la Mungu ndio upanga la kushinda korona. Neno la Mungu ndio upanga la kushinda wachawi. Bila neno Mungu hakufanya jambo lolote lile. Sawa? Mungu alisema ikiwe hivi ikawa hivi. Bila neno Mungu hakufanya jambo lolote. Na kwenye kitabu cha Yeremia 1:12 anasema Mungu anatazama kuangalia neno lake alitimize. Hata timiza woga wako, vitu unavyoogopa, anaangalia neno lako, je, linaenda sambamba na uwezo wa Mungu kushinda woga? Msikilizaji, ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Ni sina mpango wa kuanzisha kanisa, kwa hiyo usiniambie kanisa lako liko wapi uje unisikilize. Nisikiliza Metro kila siku ya Jumapili masaa kama haya na kuwepo hapa, sawa? Natoa huduma tu kuweza kuhubiri neno la Mungu, kukusaidia wewe usimame katika Bwana na uishi maisha ya raha kama ninavyoyaona maisha yangu mimi yamejaa raha, kwa sababu Yesu amenikomboa, nimetubu dhambi zangu na Yesu amenisafisha. Kwa hiyo na wewe vile vile hana upendeleo kwako, atakusafisha utakapotubu kwa kinywa chako. Ndugu msikilizaji, ningependa nitoe namba zangu za simu in case utapenda kupata ushauri. Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo: 0754 0 sorry, 0759 0759 67 00 00. Nitarudia 0759 67 0 0 0. Narudia mara ya mwisho 0754, sorry, 0759 0759 67 00 00. Hiyo ndio namba yangu 0759670000. Kwa hiyo kuna masifuri manne pale, iandike kama namba ya kuhani wa raha. Hiki ni kipindi ambacho nakirusha kila siku ya Jumapili majira kama haya. Nashukuru sana uongozi wa Metro kutoa nafasi hii, na unaweza ukachangia kidogo, kutoa sadaka kama umebarikiwa na kipindi hiki, unaweza vile vile ukanibariki na mimi vile vile. Kwa hiyo ni hiari yako, sawa. Mungu akubariki na kutokea Jumapili njema, naendelea kumwangalia Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Kwa heri.